Lakini katika sherehe hizi kuna watoto wangu maarufu Dotto Magari, niliona manywele nywele yake, yuko wapi? Huyo hapo Dotto Magari, huyo ni mtoto wa mama na hapa ipo. Lakini kuna mwanangu Mwijaku, sijui yupo, alikuwa anapitisha magari roundabout pale Kibuteni. Karibuni sana, karibuni kwenu. Sasa nigusie swala la skuli hii ya maandalizi, na hapa tunawababaisha, mara tunasema skuli, mara tunasema shule, tumezoea. Na hii inatokana na nini? Watawala wetu. Huku Tanzania bara tulitawaliwa na Wajerumani, na Wajerumani wanasema shule, kwa hiyo Waswahili tukasema shule. Lakini huku Zanzibar tulitawaliwa na Waingereza ambao wanasema school, Waswahili tukasema skuli. Kwa yote ni hiyo hiyo. Kwenye maelezo yetu tukisema shule, skuli ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtuelewe, sababu nami dada yenu pia baada ya kukaa miaka kadhaa kule ulimi nao umezoea shule, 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 skuli, skuli. Kwa hiyo nitakuwa naingia nikitoka. Lakini jengine ni washukuru wananchi wote waliojitokeza kushiriki kwenye tamasha la mwaka huu na kuwasihi wananchi kwa ujumla kujenga utamaduni wa kushiriki matamasha aina hii yanayowaleta wananchi pamoja na kudumisha udugu wetu. Nataka niwaambie kwamba toka juzi Dar es Salaam maboti ni tele tele yanaelekea Zanzibar, yanakuja Kizimkazi, yanakuja kwenye tamasha, na hii ni kuimarisha muungano wetu na kuimarisha udugu wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia niseme kwamba tamasha la Kizimkazi limeendelea kujipambanua kuwa ni tamasha la kimaendeleo kwa kuwa chachu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye manufaa makubwa kwa wananchi. Nataka pia nieleze kwamba tuna matumaini ya kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka huu pia limechochea maendeleo kwa sababu kuna miradi mingi ambayo itakwenda au imeanza kuzinduliwa naendelea kuzinduliwa. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wa wilaya ya Kusini kwamba tamasha hili litagusa kila pahali ndani ya wilaya ya Kusini, kila pahali jinsi tutakavyoweza ndani ya wilaya ya Kusini. Bahati nzuri ndugu zetu wa mabenki, ndugu zetu wa mashirika, ndugu zetu wa maeneo kadhaa wako tayari kutunga mkono, kwa tutakwenda kugusa kila wilaya, kila sehemu ndani ya wilaya ya Kusini.